Kweli kabisa Bwana Yusuf Juma, umeamka vizuri siku ya leo?
Niko salama Bwana Gidi, na ni homa tu kwa mbali imenikaba.
Ayushi uko salama? O mama mafua.
Mafua.
Nafikiri ni mafua kooni bana, nafikiri nilikunywa maji ya barafu.
Juu hata mimi niko nayo. Ah.
Sasa kwa umbali najikaza kabisa ili niweze kutoa sauti. Yes, lakini najua nitakuwa fiti.
Pole sana. Nilisoma kwenye mtandao wa Mpasho, mpasho.co.ke, wakisema kwamba you are among the radio presenters hapa nchini Kenya ambao wana sauti ya kutoa nyako pangoni.
Okay. No, that is serious.
Haujasoma hiyo habari?
Nimesikia watu wakisema sema, na wacha nitapata nafasi niangalie. Mara nyingi sipendi kusoma uvumi.
No, sauti lakini nayo ulipawa, tukubali. Tukubali yaishe. Na nafikiri pia Yusuf ufikirie kuimba in future.
Okay.
Kwani unacheka? Hiyo sauti nzuri hiyo waweza imba vizuri.
Kwa sababu Gidi na Ghost, for the first time I need to say this to you two guys.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa na maazimio ya kuwa mwimbaji.
Uh-huh.
Lakini kila wakati hata nikifanya test ya kuimba, wale ambao wamenizingira wananiambia achana nayo, you can never sing. Na mmoja wao ni Davis Ojambo. Hata mke wangu ameniambia, my friend, wachana na kuimba.
Eh?
I tried dancing, wakasema hiyo wachana nayo pia.
No, hiyo nayo don't try.
Sasa hayo niliachana na hiyo ndoto. Anyway, kwanza nataka kuwachangamsha na kilichofanyika jana wakati mlipokuwa studio.
Mimi bwana Kiswahili hapo na unasikia vile pronunciation
Okay. Hayo sasa ndio yaliyofanyika.
Haya, Bwana Yusuf, nitajibu.
Gidi, nilitayarisha hilo kombora nikijua utanijibu.
Haya, nitajibu tu. Niambie ni habari gani?